Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naendelea na ushuhuda wangu sehemu ya pili, na kama nilivyosema, Mungu wetu ni mwema, mwaminifu, Mungu ni mtakatifu na Mungu anatupenda na kutujali hata pale ambapo sisi hatustahili, Mungu anatutetea. Kwa hiyo kama nilivyosema, kama umeangalia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili ni kwamba hiyo mwaka 2005 nimehamia sehemu nyingine nje kidogo ya Manchester. Kwa hiyo nikawa nasahau zile appointment kwenda hospitali, mwishowe wakani discharge kwamba unatupotezea muda. Kwa na mimi nikaacha kwenda hospitali, nikawa tu naenda kwa GP wangu kwa sababu ya hizo dawa za blood pressure. Naendelea kunywa dawa za blood pressure. Siku moja mwaka 2009 sasa nilikuwa nasafiri naenda Tanzania kwenye harusi ya mdogo wangu. Kwa hiyo nikaenda kwa GP ili anipe dawa za kunitosha hicho kipindi ambacho nitakuwa safarini. Kwa hiyo nilipofika GP ndo akaniambia, mbona hujapima mkojo siku nyingi? Lete mkojo, na mimi nilikuwa naondoka kesho yake. Nikasema nikirudi nitaleta. Nilikuwa narudi baada ya mwezi mmoja. Nikasema nikirudi nitaleta. Kweli nilivyoenda Tanzania, nilivyorudi tu nikapeleka. Nikafika nikachukua mkojo. Sasa kwa kawaida ukipima kipimo kama huna tatizo you'll never hear them kabisa. Yaani ukipima kama mambo yako poa, hamna mtu anayekubugudhi. Hiyo nimepeleka mkojo kama asubuhi, mchana kama saa 8 napigiwa simu na daktari. Ananiambia naomba uje. Mimi huyo tena nilitembea tu. Nikatembea ni kama dakika 15 kutembea. Kufika pale daktari ananiangalia, unajisikiaje? Nikamwambia mimi mzima. Akaniambia, una shida yoyote? Mimi sina shida yoyote. Daktari akanyanyuka. Eti anatoka anaenda chumba kingine. Nikajaribu kuchungulia kwenye kompyuta yake niangalie kumeandikwa nini. Unajua mimi tena macho yangu na yenyewe sio mazuri sana mpaka nisogelee kitu karibu sana. Kwa hiyo nikaona ngoja nimsubiri aje anipe. Akaniambia nani yako figo, una tatizo la figo. Nikasema eh. Akasema tatizo lako la figo is dangerous. Figo lako sasa hivi linafanya kazi 30%. Unajua figo inavyofanya kazi inatakiwa ina kutegemea na umri wako. Kwa hiyo katika umri ambao nilikuwa nao kwa wakati huo mwaka nani nilikuwa miaka 36. Kwa hiyo wanasema nilitakiwa niwe na figo kwenye asilimia 91, 92 hivi. Umeona? Hata ingekuwa 70, 80 it's not bad. Lakini kuwa na figo 30% ni ugonjwa. Kwa hiyo akaniambia hii ni ugonjwa, kwa hiyo inabidi nikutransfer nikupeleke kwenye hospitali kubwa waende wakakuangalie. Basi nikapelekwa. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 10 huo. Baada ya hapo naanza kupata barua za hospitali, oh, uje tukupime. Barua inakuja leo, kesho unaambiwa oh, appointment yako imesogezwa mwezi wa 11, mara mwezi wa 12. Na mnajua mwezi wa 12 mara nyingi watu wengi wanaenda likizo, zinaanza mwezi wa kwanza. Oh, mara mwezi wa nikasema hawa wananisumbua. Kuna hospitali moja hapa kwetu, ndio hospitali ndio hilo lilikuwa linanisumbua sumbua. Nikamwambia mnajua nini? Naomba mnitransfer mnipeleke kule kwa mwanzoni Manchester Royal. Naomba nipeleke Manchester Royal Infirmary. Kwa hiyo GP yangu akaandikia Manchester Royal, Manchester Royal wakawa very fast. Wakaniita hiyo mwezi wa hapo walikuwa wananisumbua sumbua, sijui mwezi wa ngapi, mwezi wa ngapi, nikapata barua huo huo mwezi wa kwanza njoo, na nikaenda nikamwona daktari. Kufika daktari akaniambia inabidi tufanye biopsy. Nikaenda kufanyiwa biopsy. Biopsy ni kwamba wanakata kinyama kidogo kwenye figo afu wanaenda kukichunguza kuangalia tatizo ni nini. Kwa hiyo nikaenda kwenye biopsy. Nilipofika kwenye biopsy unatakiwa kwanza ufanyiwe scan. Kwa hiyo wakafanya scan ya figo zote mbili. Daktari alikuwa ananifanyia hizo scan akaniambia, hapo bado sijaokoka, yani bado hapo sijamjua Mungu wala nini. Akaniambia hivi, wewe mafigo yako ni madogo, yani yako kama hivi. Mimi ni mrefu eh?
Kwa hiyo ananiambia kwa figo lako mara nyingi inatakiwa iwe, yani kwa urefu wako. Figo langu aliniambia sijui inatakiwa iwe kama mkono, sijui iwe kama nini, nimesahau, lakini ilikuwa inatakiwa iwe kubwa kutokana na urefu wangu. Alikuwa anaonyesha kitu kama hivi. Lakini anasema kilikuwa kama hivi kifigo changu kimoja cha upande wa kulia ndio kiko kiduchu, na wanatakiwa wakate. Kwa akasema wa kushoto ndio kiliko kibaya zaidi. Akasema sasa tutafanya nini, kwa sababu the more inavyokuwa ndogo ni dangerous, tukikikata tunaweza ukableed to death. Umeona? Kwa sababu kitu kinachofanyika kwenye figo ni kwamba ile figo ni kama, yani kama nyama nyama fulani hivi, si mnajua kama mafigo ya wanyama wengine yanavyokuwa vile, sio mfupa, hamna mfupa. Kwa hiyo ile ngozi ina actually, ngoja niseme kwanza, nilivyofanyiwa biopsy yule ikabidi ni sign kwamba niko tayari kufa, kwa sababu ilikuwa so dangerous. Daktari mwenyewe alikuwa ananisema, daktari alikuwa mzuri, akaniambia but I've done so many katika labda nimewahi unani sijawahi, alisema hajawahi kufanya makosa, hajawahi kutokea makosa wala hamna mtu ambaye amekufa mikononi mwake. Kwa akanitia moyo, nikasign, nikaenda nikafanyiwa hiyo biopsy. And nikakaa siku hiyo, unatakiwa ukae hospitali mpaka jioni. Nikakaa, nilifanyiwa asubuhi, jioni nikawa nimerudi nyumbani. Sasa majibu ya biopsy yalivyokuja, ndio wakanidiagnose na ugonjwa unaitwa FSGSS, focal segmental, mwenzangu majina magumu, lakini ndio hivyo, yani kwamba figo yangu mimi ni autoimmune disease, yani mwili wangu una attack, ulikuwa una attack kidney, ina attack hivi kama yani tuseme kama ile kinga yangu badala ya kunikinga mimi, yani nilikuwa na kinga yangu ilikuwa very high, sio ilikuwa mpaka sasa hivi nina very high kinga, ndio maana nashindwa kupata transplant. Kinga yangu iko yani iko hivi, kila kitu kinachokuja yenyewe naona ni mahali pa kufanya, yani ni pa kupigana. Kwa hiyo yenyewe ilikaa mahali ikafikiria, ikaona figo kwamba hii figo hii sio yake, ikaanza kuipiga, yani kama vile inavyopigana na wadudu wakiingia kwenye mwili, ikaanza kuipiga. Kwa hiyo ile figo ikapata madonda. Ilivyopata madonda, yale madonda yanavyopona yanaacha makovu. Sasa yale makovu yanasababisha pasiwe na filtration, kwa sababu yale matobo ya tundu, figo kazi yake moja ni kufiltrate, kuchuja uchafu, inashindwa kuchuja kwa sababu yale matundu ni makubwa yamesababishwa, yani ni ugonjwa sasa imekuwa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa napata nani blood pressure, napata hiyo protein inakuwa nyingi sana kwenye mkojo, protein yote inayokula inatoka tu kwenye mkojo, haibaki kwenye mwili. Basi kwa hiyo wakaniambia, kwa hiyo sasa ndugu yangu, huu ugonjwa huwa mara nyingi wanapata watu weusi na mara nyingi ni wanaume wachache, wanawake wanakuwa wachache, ni asilimia ndogo wachache. Na huu ugonjwa dawa yake hauna dawa, isipokuwa kuna nani utafiti umefanywa wanaonyesha kwamba wakiweza kuipunguza hiyo immune system ikashuka sana, ikaacha kuattack figo, hapo 30% nilipokuwa, hata pakabaki hivyo hivyo 30%, naweza nikaishi hata miaka 100 bila tatizo, ili mradi nibaki hapo hapo 30%, sihitaji matibabu. Yaani matibabu itakuwa tu ni kuhakikisha kwamba hiyo immune system ina relax, yani relax, iambiwe kwamba hamna vita. Yani mimi immune system yangu inafikiria kuna vita. Na hicho kitu utashangaa, nilivyokuwa mdogo sana, nilikuwa na miaka kama 10, nilikuwa natoka mabaka mabaka ya, kama ya ngozi, yani nilikuwa natoka kama mabaka, lakini yalikuwa kama ya njano njano hivi. Sasa bibi yangu alikuwa very concerned kwa sababu wazazi wetu walikuwa nje kwenye masomo. Kwa hiyo tulikuwa tumeachwa na bibi. Wakati tulikuwa tunakaa Arusha na bibi. Kwa hiyo bibi akasema no, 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 no. Hivi vibaka vibaka vimezidi, ngoja tumpeleke KCMC. Nikapelekwa KCMC. Daktari mmoja KCMC nakumbuka, I was 10 years old. Akasema we mtoto, hivi alikuwa anaongea na mimi, una immune system iko kubwa sana. Ni sawasawa na nchi iwe na askari wengi. Sasa wale askari wakikaa hivi wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wanauana. He said that 1983. Yaani kila mtu nayemwambia watu hawanielewi. Nawaambia jamani, mimi I remember I was 10, I cannot make up. I was 10 years old. Umeona? Akasema ni kama watu wanapigana wanapigana, kumbe ndio kitu kilichokuja kutokea baadaye.
Kwamba hao askari wangu wakaona mbona hamna vita, wakaanza kupigana vita ya figo langu, mafigo yote. Actually mafigo huwa yanaambukizana, kama ukiwa unaumwa jino huku huwa linaambukiza na jino hili, ndio figo zinavyofanya, huwa figo haifi moja. Anyway, kwa hiyo madaktari wakasema basi itabidi tukuanzishie dawa za kuishusha immune system. Hizo dawa ni prednisolone. Mnaojua prednisolone, kama hujui nenda ukagoogle prednisolone. Nikaanza prednisolone, nikaambiwa madhara yake. Madhara yake ni kwamba yanabadilisha sura, unanenepa, sura yako inakuwa hivi round, round face, unaweza ukapata kisukari, unaweza ukapata sijui nini, mambo mengi. Mimi nikasema kwa jinsi ambavyo sitaki kuja kufikia huko kwa kutaka kufanya dialysis and stuff, ngoja mimi ninywe hizo dawa. Nikanywa dawa miezi 6, jamani, figo ilikuwa ikapanda mpaka ikafika 34 function ya figo. Daktari akasema ha, basi ngoja tuziache hizi dawa tuone kama figo nani immune system yako imelearn not to attack your figo. Ngoja tuziache kwanza, kwa sababu nilishaanza kunenepa nikawa sura huo mraundi, yani basi wakani nani, nikaacha hizo dawa. Nilivyoacha dawa baada ya miezi 6 mingine ikaanza kushuka tena ikafika 26. Wakasema okay, kwa hiyo dawa zilikuwa zinasaidia, turudi tena. Mimi jamani, nilikuwa nimeshaanza kupungua uzito, nikasema nimeshapungua sasa hivi. Akaniambia sasa, my dear, unataka urembo au unataka afya yako? Akaniconvince kweli, nikasema poa, ngoja nizianze tena hizo dawa. Nikaanza hizo dawa tena prednisone, nikanywa, nilikuwa natumia miligramu, prednisone unaanza kidogo kidogo, unapanda, na hata wakati wa kushuka unashuka hivyo hivyo kidogo kidogo, kwa sababu zina affect ubongo unavyofanya kazi. Unaweza ukafa ukiziacha ghafla, kama yani zinakuwa kama madawa ya kulevya. Basi nikaanza kunywa hizo dawa tena, hiyo ilikuwa mwaka 2013. Nikaanza kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa. Sorry, 2012, 12, sorry. Hiyo 12 ndo nilianza tena kunywa dawa kwenye January hivi. Tumeenda tumekunywa dawa, jamani nilinenepa. Hii, sio kunenepa, sura ilikuwa hivi ya duara. Nilikuwa nikitembea mahali, mtu hata sikujua na kuangalia hivi, anakushangaa. Are you a human being? Kuna siku nilipanda basi, dada mmoja Mtanzania, alikuwa jirani yangu Tanzania. Huku yeye alikuwa anakaa sehemu nyingine, mimi sehemu nyingine. Nimepanda tu basi chui, nimetoka shuleni. Hivyo nilikuwa nakwambia nilikuwa nasoma. Nimetoka shuleni, nimepanda basi, naingia kwenye basi, yeye yuko kule. Wewe, nini niko? Jamani? Nikamwambia naumwa. Naumwa nini? Nikamwambia nipo kwenye dawa, but nzuri ni nurse. Kwa hiyo alikuwa anaelewa nilivyomuelezea. Jamani, yule dada alipitiliza basi, alipitiliza kituo ili apate story yangu. Kapitiliza kituo, yani kaenda kama vituo viwili zaidi ili niendelee kumuelezea. Alafu baadaye akashuka akapanda basi lingine la kugeuza kwenda nyuma. Basi nilipo nani hivyo, kumbe mimi sina habari kwamba nimekwambia prednisolone ina madhara ya kisukari. Kisukari kikawa kimeanza kuninyemelea. Sasa siku hiyo tena nimeenda kwa daktari wangu GP. Kwa sababu wakati huo nilikuwa naumwa vitu vingi vingi, mara miguu, mara sijui nini, mara sijui nini. Yaani kwa hospitali mimi nilikuwa kama wale wazee, kila siku na wale wazee tunapanga foleni kuingia kwenda kwa daktari mpaka yani daktari ananijua. Kafika pale daktari akaniambia nani, mpima mkojo tena na damu, nikapima. He? Akaniambia wewe kisukari kimekunyemelea. Nilikuwa unajua kisukari inatakiwa mwisho 7, nilikuwa na 7.3. Akaniambia hizo dawa zinakusababishia kisukari ni 7.3. Nikasema 7.3, yani hiyo 0.3 tu. Sikwenda tena. Akaniambia unatakiwa uanze kutembelea nani, kuhudhuria nani ya kisukari. Tuangalie jinsi gani tunaweza kucontrol kisukari. Mimi sikujali. Kwanza nilikuwa nasoma na watoto, nafanya kazi, yani mambo mengi. Kwa hiyo mimi nikaona ndio siku moja nikiwa nasoma sasa shule. Asubuhi nimeamka, kwanza hiyo wiki nikawa mvivu. Mimi jamani nilikuwaga sio mvivu. Nilikuwaga ni mtu ambaye nikiamka asubuhi, naamka saa 12 asubuhi, nasafisha, nafanya hivi, nafanya hivi. Yaani hapa nyumbani kwangu Tuna makochi mazito, unaweza kukuta kochi nimelibeba nimeligeuza. Yani mume wangu alikuwa akirudi kutoka kazini na watoto wanakuta nyumba vitu vimebadilishwa, kabati limepelekwa huku, huku kumepelekwa huku, yani nasafisha, natoka nyumba kuanzia vyumba vya juu mpaka chini, yani I was lakini katika hiyo wiki I was so miserable. Yani huva mimi nyumbani kwangu kwa napiga mara mbili au mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, mpaka watoto wanachukia dania uva. Nikawa nashindwa hata kupiga uva. Hapo ndio kila nilipojua naanza kuumwa. Yani kwa siwezi kufanya kitu chochote, nikifanya kitu nakaa, nikifanya kitu nakaa. Chooni sasa usiku naamka zaidi ya mara 10 kwenda kukojoa. Lakini shangaa, ukitaka kujua hivi vitu ni vya shetani. Yaani shetani alikusudia mabaya, lakini Mungu amegeuza it to my good. Kwa sababu mume wangu ni daktari, fikiria itakuona kwamba huyu mbona anaenda chooni kila saa, huyu mbona anakojoa hivi. Sasa nikiwa darasani kipindi kimoja, tulikuwa na vipindi vya masaa matatu matatu. Kipindi cha masaa matatu naweza kutoka kwenda chooni mara 4 au mara 5. Kumbe kisukari kimepamba moto. Sasa that day tarehe 27 mwezi wa tarehe 28 mwezi wa 9 2012, nimeenda shuleni. Nimefika njiani nikasikia kiu sana. Nikasema hii kiu natamani kitu kitamu. Nikaenda kununua orange squash chupa ya hivi 500 milligram. Nilivyoichukua ile peach jani ya 500 milligram, mils, sorry, 500 mils, I do apologize. Kanunua 500 mils. Nikaichukua ile nikaenda nayo shule. Mimi nilikuwa na chupa nyingine ya maji natia na drink na kunywa na kunywa. Basi vile ninapokunywa naenda chooni. Darasa lilikuwa tulikuwa tuna nani course tulikuwa tunafanya 9 to 5. 9 to 5. Mimi nakunywa ile by time nimemaliza 5 chupa ya 500 ml ya orange squash nimeimaliza. Chooni nimeshaenda zaidi ya mara 10 mpaka nafika, nadhani nilipofika saa 7 wakati wa mchana nilikuwa naburuta miguu wakati wa kutembea, that much I remember. Nilikuwa naburuta miguu, yani siwezi tena kuinyanyua miguu. Namwambia kila mtu, so I'm so tired, I'm so tired. Yani nilikuwa nafanya hivi. Saa ya kutoka nimerudi nyumbani, nimefika nyumbani saa kama saa 1 kasoro. Nimefika nikasema nichukue uva langu, nimetoa uva nianze kupiga, nimetoa nyama niyeyushe na nianze kupiga uva langu. Nikaliachia uva papa sebuleni, limekaa nimeshindwa kulipiga. Nikasema ngoja nikae kidogo. Basi mume wangu akaja, we vipi? Kakuta uva limekaa hapo. Wewe vipi? Nikamwambia jamani nimechoka. Yaani nimechoka kweli. Sasa nikaanza kuona kama vichembechembe hivi. Yaani macho kama sioni vizuri. Nilikuwa nimewasha TV. Naambia hiyo TV mbona kama ina vichembechembe? Unakumbuka vile vichembechembe zamani TV ilivyoanza Tanzania. Kulikuwa na vichembechembe, unaenda unasimamisha nani ile antena unaichezesha hivi. Basi ndio mimi nilikuwa naona hivyo. Ananiambia unajua anapenda utani. Ananiambia we basi tena. Sasa vichembechembe viko wapi hapo? Naambia mimi naona vichembechembe. Akasema unajua nini, ngoja nipige simu, tuna namba ya kupiga NHS. Akasema ngoja nipige NHS niwaulize. Nikapiga simu, jamani mimi niko kwenye dawa hizi na hizi na hizi, nikaelezea kila kitu. Wakaniambia wewe ukipiga unapata tu operator, afu operator anaandika zile, nesi ndo anakupigia baki. Kwa kawaida unaweza ukakata masaa 4 hawaje kupigia. Jamani nilipigiwa simu within 10 minutes na nesi alikuwa Mswahili, Nigeria. Akaniambia my sister, yani hapo hapo ulipo, go to the hospital. Akiangalia mahali napokaa na hospitali, anaambia just walk to the hospital. Take your phone with you. If you have anything, if you feel nani worse, piga simu nani ambulance ije kuchukue. Nikasema sawa, nikakata simu. Sasa saa 12:30. Wakati huo mimi ndio mambo sijui ya soap hizi soap zote naangalia, naanza kuangalia Emmerdale, natoka Emmerdale EastEnders, EastEnders Coronation, Coronation, yani nina vipindi vimefululiza jioni. Nikasema ngoja Coronation iishe, ngoja niangalie kwanza hiyo saa hizo ni kama saa 1 hiyo Emmerdale sijui ndio ilikuwa inafanyika saa hizo. Nikasema ngoja Emmerdale iishe niangalie Coronation. Mume wangu yuko hapo, namwambia ngoja Coronation iishe. We, yani ghafla naanza kujisikia vibaya, nasikia macho yanazidi kuwa nani, afu nakuwa naenda chooni kukojoa kila saa. Nikamwambia mume wangu, bwana wewe niende hospitali sasa hapa naona hii coronation ilikuwa Friday, nikasema naona hii coronation Iko mbali sana, twende unipeleke. Akasema ngoja nitakupeleka nikudrop nije nirudi kunani watoto. Basi nikaenda hapo hospitali hiyo ya jirani hapo kwetu. Kufika hospitali nimeenda nimejiandikisha, nimekaa, nimekuta sasa ni Friday jioni kama saa hizo ni kuelekea saa 2. Watu ndo wameshakunywa mipombe, wameshalewa, washapigana, wenye minundu, wenye minini. Afu bahati mbaya siku hiyo sijui palikuwa na ajali ajali, kwa hiyo watu wanakuja wenye ajali wanapewa priority. Mimi nimekaa saa 2 hiyo, naenda tu chooni narudi. Kumbuka nimekwambia saa hizo nimechoka, alafu sasa naanza kuburuta miguu, yani miguu naburutisha kabisa, naenda chooni, naburuta miguu, naenda narudi. Nani sasa kuona kunazidi kupungua, nikawa sasa my sight inaondoka kabisa, yani nimeanza kuwa sasa naona kwa mbali. Kafika point najisikia vibaya kama nataka kuzimia. Mume wangu akanipigia simu kama saa 3:30 hivi, vipi wamekuona? Nikamwambia bado, kwa sababu hospitali za huku unaweza ukakata masaa 6 unasubiri. Kwa hiyo me for being there 1 hour and a half is not that bad. Sema kwa jinsi ambavyo nilikuwa najisikia. Nikasema sio bad, namwambia hisi najisikia vibaya, nasikia kama kuzimia zimia, nasikia kama kufa kufa. Akaniambia nenda hapo mapokezi waambie, usiwachezee, waambie be serious ukienda. Nikaenda pale, nimefika mapokezi nafanya hivi, I'm dying, I'm dying. Yule nani ananiambia okay, ngoja niwaambie huko ndani. Aenda akawaambia, nadhani wakaenda watu wa mmoja, wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikaitwa. Nilipofika kwa yule nesi, saa hizo ndo hata kuongea siwezi. Niko I'm dying. Bana, huyo nesi nahisi ndio ilikuwa mwisho wake wa kazi. Tell me what is the matter? Yani normally siku zote nilikuwa nasema ningemsue yule nesi, lakini the way nilivyokuwa naumwa, it's like, ilikuwa mwisho wake, kwa sababu najua kuna manesi wanamalizaga saa 3, ilikuwa ndo anamaliza kazi. Kwa hiyo ananiona na mimi nilikuwa naumwa. Lakini sasa sema ndio hivyo, mimi ukiniangalia hivi hunioni naumwa sana. Sema na I was like, oh I'm dying. Akaniambia what is the matter? Nikamwambia hivi, nimepiga simu NHS. Sema what is wrong with you? Anyway, nikamwambia najisikia vibaya. Okay, wakaagiza nipimwe damu, nikapimwa damu. Sasa damu inachukua 2 hours. Enzi hizo, sasa hivi damu inachukua nani, inachukua muda mfupi zaidi. Enzi hizo damu yote ukipimwa inachukua kama 2 hours. Kwa hiyo hizo 2 hours za kupimwa damu nimekaa nasubiri, kwa sababu nilivyokuwa najisikia vile vibaya, walikuwa wamepima na mkojo, mkojo ulipimwa pale pale ukaonekana una very high protein. Kwa hiyo walikuwa wameniona nahitaji more attention. Alafu nilikuwa sasa ndo nawaambia sioni tena vizuri, wakanipeleka kwenye chumba, nikapewa side room. Nilipopewa side room ndo nikawa sasa naenda natoka naenda chooni, natoka naenda chooni. Sasa imefika point sioni tena njia, lakini kwa sababu chooni nilikuwa nakijua nikawa napapasa. At this time imefika kama saa 4 na mume wangu sasa kaja, kishawapikia watoto, watoto wameshakula wameenda kulala. Baba sasa ndo kaja hospitali aje akae na mimi. Anafika, ilikuwa karibu masaa 2 amefika. Akasema hiyo damu si masaa 2 ameshafika. Mimi na, yani mimi ndio chooni sasa ndo kumezidi. Alafu namwambia unajua mimi sioni kabisa. Akasema ngoja niende hapo mapokezi. Bahati nzuri anafika mapokezi anakutana na daktari ambaye anafahamiana naye, wameshawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo ndo kumwambia, akamwambia unafanya nini hapa dokta? Akamwambia mke wangu yuko hapo amepimwa damu kama 2 hours ago. Yule akasema okay, let me check. Anaangalia kwenye kompyuta hamna majibu. Akasema ngoja nipige simu laboratory ni check. Anapiga laboratory. Wale wanamwambia nyie mmetupa damu ya mtu aliyekufa au mtu mzima? Akamwambia she's here. She's moving. Actually she's anaenda, she's going out and forth to the toilet. Anasema no way. Akaambiwa, akasema kwani vipi? Akasema wow, she's very sick. Very very sick. Nani yake hiyo blood sugar ni 87.9. Kumbuka minimum ni 7. At that time, mi sijui sasa hivi, huyo daktari akaniambia hivi 50 kwenye rekodi za Uingereza, mtu wa mwisho ambaye aliwahi kuwa na very high blood sugar ambayo ilikuwa recorded UK ilikuwa 55 and he died. Mi niko 97.9 and niko pale nazunguruka. Tena Jumamosi nilikuwa kwenye hiyo training yangu hiyo nilikuwa nafanya, palikuwa na seminar very muhimu kwa course nilikuwa naifanya. Ina cost £900. Mi nilipata free because nilinunua hizo course nikazilipia full. Unafahamu ile buy one get one free, ndo nilivyopata hiyo course for free because I bought the other one. Lakini ningeipoteza ni natakiwa nipe £900. Kwa hiyo Kisha hiyo Jumamosi hiyo ndo palikuwa na hiyo kozi. Sasa mimi niko daktari anakuja anakimbia, ananiambia "We need to take you to the ward." Nikamwambia, "To do what? Tomorrow I have a course." "Which course?" Nikamwambia, "I have a very important training. If I don't go tomorrow, I'll have to pay £900." Ananiambia, "My dear, my darling, listen, you'll be here in hospital for a long time. You are seriously ill." Nikasema no. Sasa hizo manesi wameshakimbia, wamekuja wakaniweka matube, nimewekwa sijui huku huku ma drip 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 tube nini nini. Na mimi bado niko jamani, mimi naomba nini? Kaitwa nani huyo wa kusukuma nani, naambiwa napelekwa wodi. Mume wangu ananiambia, "Rebeka, unaumwa, yaani kubaliana nao wala usibishe." Mimi kinachojiuliza ndio nalala tu leo usiku, kesho naenda. Jamani, ngoja niishie hapo, sitaki nizifanye ndefu, tuendelee wakati mwingine. Ilikuwaje huko hospitali? Lakini Mungu jamani, kwa kweli Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Hebu nikianza kufikiria, je, ningekufa wakati ule? Yaani kuzimu, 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 yaani shetani angefurahia, na ndio ilikuwa kusudi lake, aniue ili niende kukaa naye huko kuzimu. Ameshindwa. Mungu awabariki, tutakutana wakati mwingine. Ninaomba usisahau ku-subscribe, ku-share na ku-like na ku-comment. God bless.